Wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Dostaja Daily Tips, karibuni tena. Nilipotea kidogo, lakini nashukuru Mungu sikuwa sawa, lakini niko sawa kwa sasa. Karibuni tena, tuendelee kujifunza mambo mbalimbali. Wale wageni ambao hamja subscribe, endeleeni kusubscribe. Leo tuko na life hack ya baadhi ya vitu ambavyo hatuvijui lakini ambavyo vinaweza kurahisisha maisha yetu ya kila siku. Kuna jambo ambalo linatusumbua watu wengi, kunuka viatu. Unakuta unatoka jasho, viatu vinaloa, then baada ya muda vinakuwa vinatoa harufu. Sasa dawa ya kuweza kupunguza harufu kwenye viatu ambavyo vinanuka ni baking soda. Baking soda ni ile ambayo tunatumia kwa kupikia vitu mbalimbali kama maandazi. Inatumika jikoni kwa ujumla na inapatikana kiurahisi sana. Funga baking soda yako kwenye kifuko ambacho material yake ni kama pamba pamba. Funga vizuri, weka kwenye viatu vyako, vitaacha kunuka. Lakini kama havitaacha kunuka, vitapunguza ile harufu kali ambayo inapatikana. Unakuwa unanuka viatu mpaka hata ukienda kwa watu unashindwa kuvua viatu kwa sababu unajua lo, hii ni aibu. Kwa hiyo punguza aibu yako hiyo kwa kuweka baking soda kwenye viatu vyako. Na maana unapovivua vikishakuwa vikavu, weka baking soda. Iwepo hapo muda wote. Muda unaotaka kuvaa, toa kile kifuko cha baking soda, vaa viatu vyako. Utakuja kunishukuru baadaye. Jambo jingine ambalo linaweza likarahisisha lifestyle ni pale ambapo umepata safari na unatakiwa kupaki sanduku lako kwa ajili ya safari, unatakiwa uweke viatu la bandala. Sasa unawaza, leo nitafanyaje sasa? Kuna zile kofia ambazo tunatumia kuogea, kama wale watu ambao wanasuka, haswa wanawake, tunasuka tunavaga kofia za nylon wakati tunaingia bafuni kuoga. Sasa zile, ndugu yangu, ni nzuri mno. Unaweza ukatumia kwa kupaki viatu vyako ama ndala. Unapaki vizuri, then ukiweka kwenye sanduku, ina maana haita changanyika na nguo, labda unahisi labda huenda hivi viatu sio haviko safi, kwa sababu kuna viatu unaweza ukaviangalia kwa macho ni visafi, lakini ukija kiuhalisia kuna bacteria. Kwa hiyo weka viatu vyako kwenye ule mfuko, baada ya kuvifuta vizuri, panga kwenye sanduku lako, vinapendeza. Baada ya hapo, weka nguo zako vizuri. Itapunguza disturbance ya kutafuta kiatu kiko wapi pia kwenye sanduku. Unakuta umeweka nguo, labda umesimamisha sanduku au umeburuza sanduku, nguo zimechanganyika, viatu, ndala vimechanganyika vyote hapo. Kwa hiyo inakuwa rahisi, vile viatu vitakuwa pamoja. Ukitaka kuvitumia, you just open your bag, unatoa viatu kirahisi tu, na vinakuwa kwenye usmart, kwa sababu mpangilio wa kitu chochote ndio unaosababisha kuweza kuweka mazingira ya usmart. Kwa hiyo tutumie njia hiyo kutunza viatu vyetu pale tunapokuwa katika safari. Jambo jingine ambalo hupaswi kulikosa kulisikia kwa wale wa dada wa mama ambao mnapenda fashion ya viatu vya boots, nadhani asilimia kubwa kwa wenzetu ndo wanavitumia. Huku kwetu kwa ajili ya joto sometimes tunaweza tusivitumie sana, lakini unazo boots zako zile na unapozipanga zinakuwa zinasinyaa, zinajikunja. Kwa hiyo kuna namna ya kutunza hizo boots ili ziweze kuwa katika mpangilio mzuri unaovutia, zisijikunje zikaonekana na sura ya ajabu. Mpangilio wa nyumbani ndio kila kitu, kwa wamama, kwa wababa. Sasa saa nyingine inawezekana hata wababa wanakuwa wazito, lakini wamama tukijitahidi kuwa smart, tukijitahidi kuwa na uelekeo katika mpangilio wa nyumba, mpangilio wa vitu ndani, Inawahamasisha hata wababa nao wanazoea hiyo situation, kiasi kwamba hata wewe ikiwa hujaweza kufanya hivyo, baba anaweza akakusaidia kwa sababu ni kitu ambacho ameshakiona kwamba unakipenda. Lakini pia ukipanga viatu vyako vikawa katika hali ya usmart, vinavutia pia. Kwa hiyo ni vyema sana tukajifunza namna ya kupanga viatu. Kwa hiyo kama hivyo, kuna zile kama vimiti unatafuta, hata kama huna hizo plastiki ambazo zinaonekana kwenye video hapo, tafuta hata mti tu ambao ni mnene mrefu, unaweza ukabalance pale kwenye kiatu chako, maisha yakaendelea. Haya, kwa wale watu ambao wanapenda kula Big G, unaweza ukawa umeshawahi kupatwa na janga la Big G kuwa kwenye nywele. Inawezekana pia usiwe wewe ndo umekula hiyo Big G, lakini katika kukaa kwenye kiti maybe, ama umepita tu sehemu bahati mbaya ikanasa Big G kwenye nywele yako. Au kuna ile tabia ya kula Big G alafu unapuliza. Sasa kama una nywele ndefu sijui, ama umeweka wigi yako imepeperushwa na upepo, mara ghafla pa imenasa na Big G. Ni namna ya kutoa Big G kwenye nywele. Tumia ice cube au barafu. Gandisha vizuri barafu yako, chukua ile barafu ipitishe pale ambapo kuna Big G kwenye nywele pale taratibu, halafu ubandue. Big G itaachana na nywele zako na zitakuwa salama bila kukatika. Hivi ni vitu vidogo vidogo sana, ni tips ndogo ndogo sana ambazo tunazipuuza saa nyingine, lakini zinatusaidia pale ambapo unakuta umepatwa na janga hilo. Majanga yenyewe sio ya kila siku, lakini ndo kama hivyo. Ukishajua unaweza ukamsaidia na mwenzako ambaye amewahi kupatwa au amepatwa na hilo janga la kunasiwa na Big G kwenye nywele zake. Kitu kingine ambacho kinaweza kikaturahisishia maisha, tuna saa nyingine tuna misplace charger za simu, na wote tunajua kwamba simu asilimia 90 maybe, yani kwambia au 95 ya watu wanatumia simu. Kwa hiyo kama unatumia simu lazima utakuwa unatumia charger kwa ajili ya kuchaji simu yako. Saa nyingine tuna misplace charger za simu, umeweka hapa, umetoka, umeingia chumbani, umeacha, ai jamani charger yangu iko wapi? Lakini kwenye upande wa pochi pia saa nyingine unatupia tu charger huko. Inafika time unataka kuchaji, unatafuta charger. Jamani wanawake tunajuana na mapochi yetu yale makubwa, unakuwa umetupia kila kitu humo, hakuna mpangilio. Basi kitu ambacho kinaweza kikaturahisishia ni zile mikebe za miwani zile, kwa sababu wale watu wanaovaa miwani, muda ambao unakuwa umevaa miwani ule mkebe unakuwa empty. Kwa hiyo unaweza ukatumia ule mkebe kutunza chaja yako vizuri. Ukifika sehemu ambayo unataka kuchaji simu, unanyanyua mkebe, unatoa chaja. Inakuwa wala haina mlolongo mrefu wa kuanza kutafuta chaja, unatafuta mpaka unavurugwa. Hapana. Lakini hata kama huvai miwani, huna matatizo ya macho, hii mikebe inauzwa tu, ipo. Unaweza ukaenda ukanunua mkebe wako ukakusaidia kutunza chaja yako ya simu ama headphone. Basi unapunguza kupoteza muda kwenye kutafuta chaja. Tunajua kabisa muda ni mali, kwa hiyo tunaweza tukasave muda kwa kuweza kutunza chaja zetu kwenye mikebe ya miwani. Nimeongea bila kumeza mate. Nawakumbusha tena wale wageni waendelee kusubscribe, lakini pia share na wenzako. Tuendelee kujifunza hizi tips za kila siku ambazo tunapeana ndogo ndogo, zinatusaidia. Zisipokusaidia leo, zitakusaidia kesho. Kwa hiyo subscribe, share na mwenzako, alika jirani, rafiki, jamaa, ili tuweze kuendelea kupata dondoo mbalimbali za maisha. Jambo jingine ambalo hatuwezi kuli escape kwenye maisha yetu ni namna ya kutunza pesa. Tumezoea kwa kipindi cha sasa hivi tunaitaga vibubu. Vipo vinavyouzwa, vipo vya kuchongesha vya mbao. Kuna kadude hapo nimekaonyesha kameandikwa chapstick. Hako ni ka lip balm ile ambayo tunapaka ya mafuta mdomoni. Kwa Kwa hiyo kale kanaweza kakatumika kutunza hela zako. Kama pesa, amini hiyo lip balm imeisha, unaweza ukakatunza ukakatumia kwa kutunza hela mbali sana. Kutunza hela yako hiyo vizuri tu, lakini hapo kuna mkanda, tunaona mkanda wa suruali. Unaweza ukaangalia namna ambavyo kama huu hapo unaonekana una zip. Yes, ni zip. Kwa hiyo mtu anatunza hela zake humo. Na utaratibu huu wa kutunza hela naona unatumika sana sana kwa wale watu ambao labda wanasafiri, kwa sababu hivi visehemu ni vidogo sana, hata ukisema ufanye kama kibubu vitakuwa havitoshi. Saa nyingine unasafiri, unaenda sehemu ambayo unajua kabisa inabidi usiweke hela sehemu moja. Una pochi yako umetumbukiza hela zote humo, ni hatari sana. Kwa hiyo kuna namna tofauti tofauti za kutunza pesa ukiwa unasafiri. Unaweza ukaweka hata kwenye kiatu, kile kiatu afu ukavaa soksi, ukavaa vizuri, ukawa uko tu salama, na in case kukitokea emergency unajua una akiba. Hata kama pochi imeibiwa, wallet imeibiwa, lakini unajua kabisa hapa nina kaakiba kangu kako huko nilikotunza, kama ni kwenye mkanda wa suruali au kwenye kiatu, unajua mwenyewe. Lakini pia unaweza ukatunza pesa chini ya godoro. Hiyo ya chini ya godoro naona watu wengi wanaijua, lakini ndio hivyo, usiweke hela sehemu moja. Hata kama uko nyumbani unajulikana tu kabisa pale kwenye drawer ndo hela inakaa. Hizo hela zisambaze, weka hela kwenye drawer nyingine, weka kwenye pochi nyingine, ili in case ikitokea emergency unaweza ukawa na hela sehemu tofauti tofauti. Hata ikitokea wezi wakaja wakaiba, unakuwa na kahela kako somewhere. Inasaidia sana. Jambo jingine ambalo tunaweza kujifunza ni namna ya kuweka mpangilio wa vitu. Kuna vitu ambavyo unaweza ukaona kama vinazagaa ndani, havina sehemu maalum ya kuweka. Lakini kuna baadhi ya kama vifuko hivi vyenye pockets, unaweza ukatumia tu kuweka mpangilio wako. Kama ni bafuni, ukatundika kile ki pocket chenye vimifuko vingi vingi, ukapanga. Kama ni sabuni yako, kuna spray ya chooni, kuna nini, vikawa tu viko vizuri kwa usmart. Kwa hiyo hiyo ni namna pia ya kuweza kupangilia vitu ndani. Inaweza ikawa ni jikoni, bafuni, chooni, ukaweka tu sehemu yako ikawa safi, ikawa smart, ikawa inavutia. Kwa leo naomba niishie hapa. Life hacks ni nyingi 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 sana, tutaendelea kujifunza. Endeleeni kututembelea kwenye YouTube channel yetu, kunazo video tofauti tofauti. Wewe search Dostaja Daily Tips, subscribe, like, share na wengine. Karibuni sana.